Welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Ni chungu sana, ni chungu sana. Kwa nini chungu sana? Unapata mwanamke mkubwa kama huyu amenona kama nguruwe, amenona kama kiboko, amenona kama ndovu, bado ananyang'anya wanawake wengine mabwana zao. Mama gold digger, mtoto gold digger, nyumba ni gold digger. Saa ingine hata ulikuwa na una cheat na hii dimpopo, hata wakati bwana yako bado alikuwa live. Unatuambia hapa bwana yako hajapeleka mahali, hata dimpopo anaweza peleka mahali, hakuwa bibi bwana yako. Kama amekuwa bwana yako, so mtoto wako ataolewa na nani? So mtoto wako ataolewa na kijana yake, na baba amekuoa pia. Baba pia amekuoa. Huh? Mbona tukelei mama? Mbona unataka tukuite jina ya mkahaba? Huh? Mbona una behave kama Ochoti? Huh? Ochoti ndio na believe hivi. Wewe oawe na baba ya mtoto ambao anataka kuwa mtoto wako. Hiyo si gold digger? So umefungia tu baba Gwash safa. Ambao mzee Raila anapiga kelele afungue safa waone nini iko ndani. Wewe umefungia tu baba Gwash safa mwenyewe aone tu. Alambe lolo. Apige tu hatua. Baba Gwash pia si mdogo bana. Anaendesha hii gari bana. Hii gari unajua anafaa imushwe na gia 5 ndio ishike rada. Unaona bila ako na madiaba. Madiaba ako nayo hata mlango ya choo iwezi tosha. Anaingia na upande. Mama umebeba bwana. Mama kama huyu akikosa kuoga siku moja tu, hiyo nyumba na kama punda amekufa. All and all, wacha sasa turudi kwa point. Mama Caro, you do something ambao ni wrong kabisa. Kulala na baba Gwash. Mama Caro, umefanya kitu ya ujinga kabisa. Umefanya kitu ya stupidity. Umefanya ukahaba hali ya juu. Hata umeshinda wale wanakaa kwa stage kujiuza. We yako ni hali ya juu. Yako hata shetani mwenyewe ameinua mkono. Umemshinda. Unalala na father in law. Alafu mtoto wako unajua analala na hao. Hata na gani mtoto wako pia alishakulwa na baba Gwash. Mama, you are gold digger. Hata bila unaongea, haoni kama ni big issue. Haoni kama ni kitu kubwa. Haoni kama ni kitu kidogo. Yaani unapeana simu rahisi rahisi hivyo. Si unataka kuangalia simu, angalia, sikia voicemail nini nini. Ah. Hiyo si ni noma. Hiyo si ni noma. Vitu zingine inatendeka bwana. Yaani mama, uko ready kusema kwa kamera uko na mtoto ya baba Gwash. Uko ready kusema baba Gwash ako na right ya kukuoa. Uko ready kusema uko ready kukuwa bibi wa pili ya baba Gwash kwa kamera. Na umejua Gwash anataka mtoto yako, ameshatia mimba. Wewe pia baba Gwash ameshakutia mimba. So nyinyi kwa hiyo nyumba ni nini? You are a family tena na tena you are marriage tena. Hey, hii yenyu hata haina kitu ya kufanya bwana. Hii yenyu ni tamu. Hii yenyu inatakikana iwekwe kwa Nairobian watu wasome. Hii yenyu inatakikana ipelekwe Citizen TV. Yaani mama umenona mpaka akili pia hakuna. Mama, yani matako umekula hata akili yako. Unajua huwezi kaa kwa stool moja, lazima uweke stool mbili ndio balance. Hiyo ubalance hiyo sanduku ya mavi ndio ikae vizuri. Kama kuna wanawake kama hawa, nafaa wachinjwe. Tena hata wasizikwe, wanachinjwa alafu unatupia mamba inakula. Ndio hiyo damu yao ijipatikane hata kwa ardhi. Mama chafu kama choo. Mama chafu kama cockroach. Mama chafu kama mavi. Anakula na father in law, son in law, anakula daughter in law. Hey, Hii yenyu ni chafu bana. Ai, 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 ai. Mama Caro, na uone kama ni big issue. Hata utetemeki. Uko confident. Kanisa watasema aje? Haina shida, si kanisa unajua mimi niko single. Nimekaa so long bila mwanaume. Kitu nakuwasha. Kitu natoa joto. Saa yote unaota tu na Baba Gwash. Saa yote tu una feel dipopo. Ndio akupope hapo. Huu mama wewe unafaa upimwe kaswende. Unafaa upimwe kisonono. Unafaa upimwe HIV. Unafaa upimwe hizo gonjwa bwana. Iko kwako huwezi kuwa utumii dawa. Yeah. Hii ni kaswende disease bwana. Ai, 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 ai. Mama, baba, mama Caro, umetuangusha. Umetuangusha. Mama Caro umetuangusha. Mama Caro umetuangusha. Mama Caro umetuangusha. Umetuangusha sana sana. Hata tujui tuseme aje. Umetuangusha sana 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 sana. Hatuwezi kusema kitu. Hii yako ni uchafu hali ya juu sana. Mama umenona, uko smart, uko na rangi ya pesa, uko na madiaba, uko na sanduku ya mavi mizuri, mwili kubwa, mwili ya kitanda 9 by 9. Alafu unachukua hii mwili yako kubwa, unapelekea kama mzee ule, anacheza nayo, anachafua, analamba lolo kwa sababu ya tamaa ya pesa, kwa sababu ya pesa. Hey, umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini inaweza kupeleka ufanye malaya. Umaskini inaweza kupeleka uibe. Umaskini inaweza kupeleka uende uue. Umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini ni kitu mbaya sana. Umaskini inaweza kupeleka usaliti watu wako. Umaskini inaweza kupeleka uende usaliti familia yako. Umaskini inaweza kufanya ufanye kitu yote. Hata unaweza ingia devil worshiping. Hata unaweza ingia Freemason. Umaskini tu. So umaskini na shida na tabu ilichukua huyu mama Caro akampeleka kwa Baba Gwash, akafunua nguo yake, akapanua mguu yake, akaingizwa ndani, akaanza tamu sana, tamu sana, akapiga nduru mpaka akashika mimba. Amebeba mtoto. Sasa hii mwili yako bado utaenda Pumwani kupiga nduru uzae? Hii mwili yako bado utaenda huko? Subhanallah. Like the video, share the video, subscribe the channel.